WanawakeLive.
Uhali gani mdau wangu, na imani uko fresh kabisa na mimi niko fresh Jumamosi yetu ya leo. Niko kijumamosi Jumamosi eh? Alafu ukivaa hivi lazima uhakikishe safi kabisa yani. Sio unakaa na madude unafuga ili iweje. Matokeo yake unakuwa unatoa maarufu ya ajabu ajabu. By the way, itabidi nije nizungumzie hili swala la wanawake kutoa jasho, harufu ya jasho. Jamani, kina mama, kina dada, hebu tujitahidi. Kwa wale mnaonijua nadhani mnajua nikiingiaga mahali natangulia kwanza harufu. Kwa hiyo ziko za gharama tofauti tofauti, mpaka za buku, za 2000, za 5000. Mtoto wa kike unatakiwa uwe msafi. Mambo ya kufuga, mambo ya huku mwenzangu, mimi hapana. Tuache uchafu, tunukie, na si tena ambao tukishakuaga kwenye hizo familia unajiacha toka umeamka asubuhi mpaka jioni, unazunguka na kanga moja, unanuka jasho. Hebu niambie kweli, unajua saa nyingine huo ni ukatili tunawafanyia wenzetu. Sio wenzetu tu, waume zetu, hata watu ambao tunaishi nao. Kwa nini mtu unatoa maarufu ya ajabu ajabu? Kwa hiyo mwanamke bwana, uwe msafi. Na leo nimeongelea mada hii kwa sababu ya weekend Jumamosi nimefanya video yangu na kango kango ka Jumamosi, basi nikasema hey, hii sivai hivi hivi au unataka uone? Haki ya Mungu. Yaani safi, nasisitiza usafi mwanamke, sawa eh? Okay, kingine kikubwa ni kwamba ajenda yetu kubwa ni chanjo. Nashukuru sana mtangazaji wetu mpya Bwana Abdalla Magomba alienda kuzungumza na wadau wakatoa view zao kwamba elimu inahitajika zaidi kuhusiana na chanjo ya Uviko 19, labda ndio maana kidogo bado kuna kusuasua fulani. Kwa hiyo nashukuru pia jana nilipata bahati ya kuzungumza na mganga mkuu wa serikali, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alitueleza kuhusiana na chanjo ambayo itafanyika kimkoa, mkoa wa Dar es Salaam kesho, lakini alitoa ufafanuzi pia wa mambo ambayo wananchi wamekuwa wanatatizika nayo. Mathalani chanjo mbona imekuwa ya muda mfupi, chanjo tunasikia baadaye watu watabadilika watakuwa mazombi na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo ukisikiliza ile video unaweza ukaelimika ili uweze kutoa mashaka kabisa na baadaye uweze kwenda kupokea chanjo. Mimi kwangu mimi chanjo naipokea tafsiri yake kama upendo ambao sisi wanawake tunaongoza kwa kupenda. Tunapenda wapenzi wetu, wapendwa wetu, watoto, familia. Yaani tuna upendo wa kweli wanawake sisi ndio Mungu ametujalia. Kwa hiyo hii chanjo mimi naiangalia kama upendo kwa sababu kwanza waliotupa hii chanjo ni tendo la upendo kwamba wametusaidia kwa ajili ya kuweza kutukinga. Walioitengeneza huko wakatuletea. Mimi binafsi nachukulia hivyo. Lakini pili, kama taifa, kama nchi, kama serikali inatupenda, ndio maana imeamua itulinde, itukinge watu wake. Kwa hiyo na wewe mwanamke unapoenda kupokea chanjo, unawapenda watu wako, familia yako, hii ndio maana unataka uwalinde. Mimi binafsi tayari nishapokea chanjo yangu, mimi naendelea kukuhamasisha wewe kwamba maneno ambayo unayasikia mtaani achana nayo. Sikiliza wataalamu wetu wa afya ambao tumewaamini miaka yote katika chanjo mbalimbali. Tunapoumwa tunaenda kwao, wanatusaidia. Leo hii hawawezi kututosa, hawawezi kututelekeza, hawawezi kututeketeza. Tuwaamini, tuiamini serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwanza mwanamke ni upendo. Mwanamke ana sacrifice maisha yake kwa ajili ya kuipenda familia yake. Wako wamama ambao mpaka wanapoteza maisha kwa ajili ya familia, jinsi ambavyo tulivyo na upendo. Kwa hiyo mama ambaye amejaliwa upendo mkubwa sana na Mwenyezi Mungu hawezi kuliteketeza taifa lake. Zaidi sana anatupenda, anatulinda. Kwa hiyo na sisi tupate taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu wetu wa afya ili tuweze kwenda kupokea chanjo. Hilo ndio neno langu kubwa sana kwa Jumamosi ya leo, na nikuombe sana wewe ambaye hujapata, basi kesho ufike pale uwanja wa Taifa ili uweze kujipatia kupokea chanjo yako kwa ajili ya ulinzi wako binafsi lakini na wa familia yako. Kingine ni kwamba tutaendelea kuelimisha, tutaendelea kupata wataalamu wa afya ili waendelee kutupa elimu kuhusiana na chanjo, ili wale ambao bado tunaendelea kuhitaji kupata elimu ya chanjo hii tuweze kupata. Basi mimi ni Joyce Kiria the Superwoman, kama unavyofahamu mimi ni balozi wako wa Uviko 19, lakini vile vile ni balozi wa magonjwa yasiyoambukiza. Ndio maana najitahidi sana sana kuishi ule mtindo bora wa maisha, kufanya mazoezi, kuzingatia ulaji, kupunguza vilevi kwa maana ya pombe, kutovuta sigara kabisa. Huo ndio mtindo mzuri na bora wa maisha ambao unaweza kukuepusha na magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Of course sasa hivi ninafikiri niko kwenye changamoto ya kujiuliza kwenye eneo la mazingira, kwa sababu mwanamke ni mazingira. Mimi ni kama balozi wa mazingira na niko, sio kwamba nimekaa kimya, niko kwenye process za kufikiria jambo ambalo tutalifanya kwa upande wetu sisi, kwa laini yetu ya wanawake, ili tuweze kuhamasisha wanawake kwenye eneo la mazingira. Kwa hiyo nikutakie weekend njema na kila laheri. Endelea kuchukua tahadhari zote za kujilinda na Uviko 19. Thank you.
WanawakeLive.